Yaani nyie kina mama ndio mmeoza, hamsali. Nimekwenda kule furaha, hamuombi ruhusa hata kwa waume zenu. Kila kitu kwenye mihadhara, afandi hatusali. Sema afandi wanasema na kina mama wanasema afandi tuseme hatusali, afandi hatuombi ruhusa majumbani kwetu, twajitokea tu, hatuwaheshimu waume zetu. Haya maneno yanaumiza kabisa. Mwanamke wa Kiislamu ukitoka shungi mpaka linaburutika utafikiria kitu gani? Lakini kumbe watoka na shungi wenda ufikako, lakini kumwombi mume wako ruhusa, unamdharau mume wako nyumbani aliyekuweka pale, wakati ndio kiongozi. Na kuna siku akikukataza jambo la kheri mume wako akikwambia mke wangu tabia hii siitaki, wala talaka, mwachie watoto. Mnakwenda wapi? Fa aina tadhhabuna, enyi watu mnakwenda wapi? In huwa illa dhikrun lil alamin, huu ni ukumbusho kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio nyinyi tunakumbushana. Aya haambiwi ng'ombe, Qur'an hakushushiwa ng'ombe, sawa? Qur'an hakushushiwa mbuzi, Qur'an hakushushiwa mnyama, Qur'an kashushiwa binadamu aje kazi na itumikie hapa duniani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ndio Qur'an hiyo. Kina mama mnazikumbatia shari, na wallahi mimi ni shahidi, na hapa anayewakilisha serikali ni shahidi pia serikali, kuona kwamba mjumbe kafika na kaja kukukatazeni yale ambayo ameteremshwa Mtume Muhammad, lakini hamtaki kuyasikia na kuyafanyia kazi. Mnaifanya dunia iwe na harufu chafu baada ya kuwa na harufu nzuri. Wanakula dhulma kina mama sasa hivi. Nyumba inayolewa kitu cha halali ni ya kutafuta, nawaambia tena, nyumba ambayo watu wanakula vitu vya halali, wanakula vyakula vya halali ni za kutafuta. Wengi tunakula haramu, na ndio maana tumekuja kukumbushana hapa, tuache kula haramu, tule vitu vya halali. Bora kabisa kwamba wewe una umbo la kupendeza, Allah akajisifia kukuumba kwako, basi wewe uliyeumbwa na Allah kwa umbo lililo bora kabisa unashindwa kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu akakupa malipo mema ya pepo. Leo unautafuta moto kwa mikono yako, unautafuta moto. Maana yake jiangalie, maana nikikwambia dunia na akhera unanitolea macho. Dunia na akhera, afande asema tusiangalie sana dunia, tuiangalie akhera. Ndio maana yake Mtume asema dunia mazraul akhira, dunia ndio shamba la kuitafuta akhera. Maana yake ukiangalia kulia kwako kuna dunia yako, kushoto kwako kuna akhera yako. Kama unavyotembea bega moja halimzidi mwenzake, si unaona ukitembea kuna bega latangulia mbele, halitangulii mbele. Maana yake unavyokwenda kiwiliwili chako, unavyovuta hatua, maana yake na mabega yako yanafuata hatua zako wewe, kwamba kulia kuna dunia yako, ukigeuka kushoto kuna akhera yako. Hakuna kimoja ambacho kimekitangulia mwenzake, vinakwenda sambamba. Na ndio maana wakati wote anaweza kukukuta mauti popote ulipo, yakaondoka na wewe mauti, kwa sababu wakati kwa unatembea katika dunia yako, kumbuka kwamba unatembea na akhera yako, unatembea na dunia yako na mauti yako uko nayo hapo hapo. Waweza ukapindwa hapo hapo, malaika wa mauti wakaja wakakushika hapo hapo, wakakukamata, akachukua roho yako. Hujaumwa, hujafanya chochote, yani we muda umefika. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, muda wako ukishafika haitoahirika hata nukta, hata sekunde ya duniani. Mungu anachukua roho yake, iwe wapalia, iwe wakuna nazi, iwe kunlala, iwe kunkwenda mazikoni, iwe kunkwenda harusini, iwe uko kwenye rusha roho, iwe waokota kombe, iwe wachuma karafuu, kazi yoyote utakayoifanya, kama muda ushafika unaondoka. Wala usitegemee kwamba kuna sababu ya kwamba wewe utaumwa ndio ufe. Wangapi wanaondoka duniani hawaumwi? Wangapi wanaondoka duniani kwa ajali tu, wanapata ajali wanakufa, wanaondoka. Leo unataka uje kwenye kikao kwa sababu pumzi zinapiga, huumwi mzima, unasema hapana, mimi sendi. Unawatanguliza watoto hawa. Hawa wanatuletea wengi hawa. Nendeni huko kuna kikao cha Afande Hamadi. Nyie wenyewe hamji, watafanya nini hawa? Hawa watoto hawa watajua shikwe, hawa ni kama mbuzi. Hawa hawana tofauti na mbuzi hawa. Ukimtia kamba utampeleka unakotaka wewe. Ukimwachia kamba atakwenda anakotaka yeye, karibu vitu vya watu. Ni sawa na mbuzi hawa watoto wanahitaji malezi, wanahitaji udhibiti, wanahitaji usimamizi wa hali ya juu wa watoto, sio kuacha kazagazaga. Unaitwa njoo kwenye kikao, unasema Hadija nenda. Nani haya fuatani, nendeni huko, nendeni wasukuma sukuma, nendeni nendeni huko mkekelele huko kwa afandi. Sivyo?
Huo ni upotofu wa hali ya juu. Kwa hiyo hapa leo nilitegemea nije hapa tuangalie jinsi gani ni watoto wenu wanaijua Qur'ani al-Karim, lakini kwa hivi wazazi wenyewe mko watatu, wanafunzi wamewaleta wengi, hatuwezi kufanya hiyo interview. Ningekuja na masafu hapa leo tukafanya kipimo cha watoto wenu ni kwa kiasi gani anajua Qur'ani al-Karim, lakini wapi? Hakuna kitu. Naamini unapoona pahali mahudhurio ni mabovu, tambua kwamba hapo ni pabovu, hapo Qur'ani ni mbovu, haisomwi, hapo skuli watoto ni watoro hawendi, hapo wizi umehamia. Karafuu hizi mwizi wa kwanza kankamatwa Ngezi, mwizi wa kwanza kuiba karafuu msimu huu kakamatwa Ngezi, mwizi wa kwanza karafuu changa amekenda kuiba kakamatwa, mwizi wa kwanza. Mnaonesha mfano mbovu kabisa watu wa Ngezi, naambia kabisa leo hapa mnaonesha mfano mbovu. Mwizi wa kwanza kuiba karafuu msimu huu ametokea Ngezi. Vipi, mko vizuri? Maana yake ni kwamba kama mwalimu mkuu kanitokea hapa, rais wa kuiba karafuu kanaanzia hapa, sawa? Maana yake ni kwamba ana watu wake tele huku anao, yeye kakamatwa, sawa, ni wakosa, lakini na kundi. Sasa ili tuje turekebisha tabia za hili kundi, maana yake ilikuwa wote watu wa Mgagadu, Ngezi, Kimbuni, sawa, sijui hapo juu, wote tukutane hapa tuje tupeane mambo ya kheri, ili kila mzazi akiondoka hapa akarekebishe familia. Lakini leo kweli hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, e Muhammad, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, e Muhammad wakumbushe, anaambiwa mtume wetu mtukufu, wakumbushe, hakika ukumbusho na wafaa ummin. Tumekuja kukumbushana, nyie hamtaki kukumbushwa, mnakimbia. Masaa wenyewe machache tu ya duniani, sio masaa ya akhera. Masaa wenyewe machache hapa duniani, huko kwa akhera ndio kuna masaa, sio hapa. Unaona bora shughuli zako za kidunia kuliko kuja hapa. Sasa hii aya wewe huitendei haki hii, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, huitendei haki kwa sababu hukuja kuja ukaisikia hapa na ukaipata kwa undani kabisa. Nimekuja kama mgeni wenu, mmenidharau. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhadith, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu. Mimi ni mgeni kwenu, nimekuja kuwakirimu, kuwaletea zawadi. Kwani zawadi mpaka mtu aje na polo la mchele? Zawadi mpaka kuletea pesa Msimbazi? Au zawadi hata maneno tu ya kheri ni zawadi kwako. Kwa hiyo ni kwamba mgeni kaja, mmemdharau, hamkuja kwa wingi katika kikao kina mama, mmeonesha dharau, hamkumdharau Afande Hamadi, mmemdharau Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laana kubwa iliyoje kwa ambaye hakuja katika kikao hichi. Wallahi ni laana. Maana yake wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, asema Mtume Muhammad, falyukrimu dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni wako, ukisikia leo na mgeni anakuja, maana yake ujiandae kumpokea mgeni na kuja kumsikiliza kakuletea zawadi gani. Ataka ingekuwa mwanao anakuja, mwanao aje kutoka Unguja, ukaambiwa tu leo hadia yuaja leo, au leo shame yuaja leo kutoka Unguja, wewe enda shamba siku hiyo? Huendi shamba, eh? Unabakia kwa kuwa mwanao yuaja, mwanao ni mgeni, na wasema sababu yake, hebu katafute kinusu kilo cha nyama leo yuaja mwenetu, tumpikie nyama leo. Au vikuku vyote vishaibiwa, maana kuku hakipo hapa. Zinaibwa karafu atakabakia kuku hapa. Zinaibwa karafu atabakia kuku hapa. Habaki kuku, mtabaki mnamtafuta tu. Itafika siku hapo utasikia tu kuna ndege alikuwa anaitwa kuku, alikuwa anafugwa. Idawa kipicha ya ndege tu sasa, ndege wa kuku huyu hapa, huyu hapa, kuku huyu hapa, huyu. Imebaki picha tu, mitaani humuoni. Maana yake unakuja kumuona kuku kwenye mtandao, unaambia wajukuu zako huyu ndiye kuku. Hawamjui eti. Maana yake ikiwa kuku anaibiwa itabakia hata hiyo mbegu ya kuku. Hawezi kubakia. Si mmeshawala wote, wameshaibiwa na watoto wenu. Sawa? Kwa hiyo hii ni dharau. Na mnapodharau mambo kama haya, huwezi hujua Mwenyezi Mungu ni kwa kiasi gani anachukia, huwezi jua. Kwa sababu kama mimi tumeacha mambo yetu mengi, tumekuja kwa ajili yenu. Tuna mambo mengi ya kufanya, tumekuja kwa ajili yenu, tufanye vikao, tuzungumze muda mchache, muende majumbani mkafanye mambo mengine. Lakini je, dhambi mnazozitenda kina mama zimechupa mpaka? Ndio maana kwenye vikao pia mnakuwa wachache.
Ittaqillah, mcheni Mwenyezi Mungu. Na hili kosa hili halitowapeleka pabaya peke yenu, na waume zenu pia wanaingia. Kila ambaye alikuwepo msikitini hapa tukampa dawa, tukamwambia tutataka kikao, tuleteni familia zenu, halafu yeye kapuuzia haya, basi na huyo mwanamke dhambi zake na mume wake wako pamoja. Hao waume zenu wakumbuke ujumbe wafikie popote walipo. Tulikuja msikitini mmejazana hapa, tukasema sitoke mtu, tukaambiana tutakuwa na muhadhara kina mama, nitakuja tena, lakini bado wanaume wenye mioyo migumu wameshindwa kuwaleta familia zao hapa. Maana yake ni kuonesha kwamba hata wao wamemdharau Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hizi ni dhambi za wazi. Kwa hiyo msidhani kwamba mwanaume ataingia peponi mke wake ende motoni. Hey. Hata kuacha mke wako we mwanaume eti uende peponi mke wako akuache, wakati mke anajua mume wangu ndiye anayenisimamia. Kwa hiyo nyinyi kina mama mna mambo mengi ambayo mnayafanya ambayo yanaweka waume wenu pabaya, na ndio maana tukataka tuwasaidie waume zenu ili nyinyi mje, kwa sababu hakuna familia ambayo haina mwizi. Ipo familia ambayo haina mwizi? Kama hakuna mwizi wa kuku, kuna mwizi wa karafuu. Hakuna mwizi wa karafuu, kuna mwizi wa ng'ombe, kuna mwizi wa mbuzi, kuna mtoto haendi chuoni, haendi skuli, atukana wazazi. Alimradi hakuna familia ambayo iko salama na kuepuka dhambi hii ya watoto, ambayo dhambi hii chanzo chake ni wazazi. Tumeshaambiwa hapa, sawa eh? Tushaambiwa hapa kwamba mtoto akizaliwa tu anakuwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, wewe ndio unampoteza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye sura ya Nahl ya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'alakum sam'a wal absara wal afidatan la'allakum tashkuruna. Kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye amekutoeni katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu, akakujalieni kukupa neema zake tatu hizi. Kina mama, kumbukeni hizi neema kila mmoja amepewa. Hizi neema Mungu hakukupeni bure, atakwenda kuulizeni siku ya Kiyama, vipi ulizitumia neema hizo, na aya nakupeni. Sawa, alikujalieni usikivu, akakujalieni uoni wa macho, mnaona, macho hamna, masikio hamnayo, akakupeni na mioyo zenye kuzingatia mambo ili mumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru kwake ni kwamba amekupa mtoto ambaye hajui chochote, amekupa mtoto ambaye hana akili. Wewe ndio mtengeneze mazingira we mtoto mwema, halafu unamwacha anapotea. Wewe Mungu atakuacha? Mtoto na miaka 4 5 asema kanishinda huyu mtoto mie. Kankushinda kweli wewe? Mbona hakuna siku ambayo amekosa kula kwako? Kila siku akija unampakulia, unampa. Hendi chuoni, hendi skuli na wajua, halafu wewe unachukulia poa. Unachukulia poa tu. Mwisho wa siku mtoto wako anaharibika, unaanza kutafuta nani mchawi. Kumbe mchawi wa mtoto wako ni wewe mwenyewe. Kumbuka, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mungu anasema hakuomba majini na watu ila lengo ni moja tu. Wewe nenda mbio, wewe kesha mabondeni, fanya unavyofanya, usisali, usifunge, kina mama usijisitiri, vaa shungi kuja kwenye mawaidha tu ukiwa uko nyumbani rusha roho, wewe ndio unakata viuno kwa sana uonekane wewe ni steering, na hata ukiambiwa husikii, wewe ndio unawakusanya watu kufanya laana mbalimbali. Lakini kumbuka Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii wama maana Mungu anasema hakukuumba kwa lengo lolote, kwamba wewe lengo lako ni moja tu, Mungu kakuumba. E binadamu, aina tadhhabun, aina tadhhabun, mnakwenda wapi nyinyi? Mbona mnapotea njia? Kama mnaita kwenye vikao hamji, halafu mna dhambi nyingi mnatenda, hamsali, hamjistiri, hamuombi ruhusa kwa waume zenu, mwajiendea mnakotoka. Wengine kina mama wana wanaume pembeni, wake za watu kabisa. Muje hapa tuambiane makweli, tutubie dhambi, tumche Allah mmoja, tumtii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo yote hayo hamuyataki, munataka nini? Au ndio wale sumun bukumun umun fahum la yarjiun, kwamba wao ni vibubu ni viziwi, kwa hiyo hawezi kurejea kwa sababu hawasikii, hawaoni, hawana chochote wanachokifahamu. Tusiwe watu wa aina hiyo. Masikio tunayo, Mungu katupa alhamdulillah, Macho tunayo, twaiona haki hii ili tuweze kuifuata, na batil tuweze kuiacha na kuikimbia kabisa. Hayo hatuyataki. Kinachokuwa tunakitaka sisi kina mama, tunachokiangalia ni zile shari ndio tunazikumbatia, tunaziona ndio kheri. Narudia tena, kina mama mnazikumbatia shari, na wallahi mimi ni shahidi, na hapa anayewakilisha serikali ni shahidi pia serikali, kuona kwamba mjumbe kafika na kaja kukukatazeni yale ambayo ameteremshwa Mtume Muhammad, lakini hamtaki kuyasikia na kuyafanyia kazi. Mnaifanya dunia iwe na harufu chafu baada ya kuwa na harufu nzuri. Wanakula dhulma kina mama sasa hivi. Nyumba inayolewa kitu cha halali ni ya kutafuta. Nawaambia tena, nyumba ambayo watu wanakula vitu vya halali, wanakula vyakula vya halali ni za kutafuta. Wengi tunakula haramu, na ndio maana tumekuja kukumbushana hapa, tuache kula haramu, tule vitu vya halali. Unapokula haramu, unapomdhulumu ndugu yako Muislamu au asiyekuwa Muislamu, ukala haki ya kwake na haki si ya kwako, huyo umemdhulumu. Na dua mwenye kudhulumia sasa, huyo ambaye kadhulumiwa akinyanyua mikono akiomba, ndio haya yanayotufika saa hizi. Mimi niwaambie kweli, sikilizeni, msingi mkubwa wa kuwa watoto wetu wamekuwa hawasikii, hawana malezi bora, hatuwasimamii, sijui tutasema kantushinda, ni kwamba tunatakiwa tuangalie misingi ya vyakula tunavyokula ni vya halali, tuvichambue kwanza, kwa sababu za mtoto copy to right na mama yake na baba yake. Mtoto amzaa ana sura ya mama, ana sura ya baba. Mama kampata ndani ya ndoa ya yeye na mume wake, lakini ni maluni kwa uhabithi. Kwa nini amekuwa maluni kwa uhabithi? Tafuta chakula mnachokula ndani cha halali au cha haramu. Mtume Muhammad asema ittaqi da'watil mazlum, ittaqi da'watil mazlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa inna laisa laha bainaha wa baina Allah hijab, hakuna kizuizi kati ya dua ya mtu aliyedhulumiwa kati yake yeye na Mola wake, hakuna kizuizi, hakuna pazia. Si mnanielewa nikisema hakuna pazia eh? Maanake ile dua inakwenda ikiwa kwa Mungu kuko wazi kabisa, hakuna kitu cha kuizuia dua ya mtu aliyedhulumiwa, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu. Akisema tu, Mungu wangu kaniibia huyu mtu, basi tayari hiyo dua Mungu anaisikiliza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Suratul Baqara aya ya 168, nyinyi kina mama nawaambia kabisa, msikilize kwa makini. Allah anasema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Anasema Allah, hiyo aya hiyo inatushambulia kweli kweli. Allah anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Maanake Mungu alivyosema enyi watu, maanake watu wote ulimwenguni twaambiwa wote, aliyemcha Mungu, asiyemcha Mungu, aliyeislamu, asiyekuwa Islamu, wote hii aya inatugusa. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vitu katika ulimwengu huu vilivyokuwa halali na vizuri. Kwanza tule halali, maanake kinyume cha halali ukila haramu, maanake ushankufuru Mungu. Vipi hapo? Tuko salama? Leo hapo nyumbani kwako tu jirani yako afuga vikuku vyake, waviona vya rukaruka, akiingia kwako kudonadona, ngwi kushamfungia mlango kwa ndani, wanchinje na wanao mwanla buher. Kuku wa jirani yako vo kaingia mwako kudonadona tafuta riski, basi unasema heshi kutukera huyu kuku huyu hachumi kwa chuma mwangu tu, wanrushia vichelechele, wamfungia ndani, mwanchinje na mwanao na mumeo wampapaja, mwanla shughuli nkwisha hapo. Jirani asema Mwenyezi Mungu we, kaniibia kuku wangu huyu, aliyeniibia kuku wangu kaona mimi sina njaa, yeye ndio mwenye njaa, basi mimi Mwenyezi Mungu huyu nakukabidhi wewe, wewe ndio utajua vya kumfanya. Matokeo yake malipo ya ile dua sasa, kwa sababu la hijab, hakuna kizuizi pale, sawa, laisa hijab, Hakuna kizuizi kati yake yeye na Mola wake mlezi. Sawa? Basi Mwenyezi Mungu dua anaisikiliza, na hapo na toto linaanza kuharibika, toto lako, na wewe mwenyewe unakuwa unaharibika, toto halisikii tena, linakuwa khabithi. Sasa kashaiba kuku wa jirani, ndaanza kuiba karafuu za watu, mara akampigwa kipanga, maana yake tena siku hata viziwa viziwa, watu washachoka, kimpigwa kipanga, kinkuja hakina mkono hakina mguu. Vipi hapo pazuri? Wasikia baba yake shekhe, lakini mwanawe khabithi, kumbe shekhe ni anakula haramu. Mmeona mambo hayo? Kwa hiyo utakuta hawa watoto wamekuwa hawasikii hata kidogo. Mwanaume mzaa, lakini mnavutana kweli kweli. Kwa sababu jitathmini wewe, usiangalie ulipoangukia, angalia pale ulipojikwaa wapi, jitathmini. Kumbe wewe baba usiku watoka wenda iba, unawaletea na kula nyumbani, watasikia hawa? Ule mwibe muhogo wake shamba kashanyanyua mikono. Wafikiri Mwenyezi Mungu hana haraka, atakutia adabu kwa staili anayojua wewe. Usifikiri kwamba ameomba dua, mwenye kuomba dua ya kwamba mwibie karafuu zake akanyanyua mikono ukadhani kwamba Mungu ataleta silisili pale pale ndiye kamnyakue. Hapana, adhabu za Mungu ziko nyingi. Moja ya adhabu ni hao hawajui Qur'ani. Aya za Mungu hazipendi katika masikio yao. Hiyo pia ni adabu. Unajikuta wewe una watoto 15 ndani, hakuna mmoja aliyeongoka, wote watoto wako ni mahabithi. Unaanza kulia mwenyewe, jamani, mimi watoto hawa. Mama jitizame, baba jitizame. Mtoto wa kike huyo anadhalilishwa akiwa yuko hivi kwa sababu humsimamii kwenda kusoma Qur'an, kwa sababu wewe mwenyewe una mambo mengi yanakufuata, una dua nyingi za uliowadhulumu zinakufuata. Acheni hiyo dhulma, tunaharibu kizazi hichi. Mtu ale cha kwake cha halali, watoto wanakuwa watundu, hawasikii, watoto wanakuwa hawa hawaogopi lolote. Mimi nawaambia kweli kabisa, hawa hamna kitu, hawaogopi lolote, hawaogopi. Si mimi afandi hapa, hawa mimi hawaniogopi. Zamani nilikuwa watu wakimwona askari wasikia mama polisi yule anjitia ndani hata kama hana kosa. Kwa sababu vipi? Anaona yule polisi maraja nikamata mtu yule. Lakini sasa hivi ukienda wewe polisi ataka kuibie. Juzi nimekwenda kuweka pikipiki Kangani pale, niko msikitini naongea na Waislamu, kurudi washachomoa ule waya unaopeleka moto ule. Wameuchomoa, wanapiga kiki, wasema watoto pengine washachomoa waya. Kuja kuangalia wamechomoa kweli watoto, pikipiki ya afandi. Wanachomoa waya kabisa kwenye plagi ili pikipiki siondoke. Ni watoto wazuri hawa. Nyelaleni tu. Haki ya Mungu. Kuna siku utakufa utazikwa, atakuja kukufukua huyo akakutupe. Ushakufa, ushazikwa, anasema fukua, wanakufukua wanakutupa ili ukaliwe na mbwa. Hawa tuna mazingira magumu. Haya mazingira msiangalie kwa macho uchi, angalie kwa jicho la moyoni. Wewe una watoto wako, watizame watoto wako wangapi hawana maadili. Utakuta una kundi la watoto hawana maadili, kumbe wewe mzazi mwenyewe ulikosa maadili. Hawa wanakuja kukumaliza. Unafika mama una miaka 42 ushakuwa na pressure, una watoto watatu tu ndio kwanza tayari pressure kifua tele. Unapokwenda wewe una pressure, kila ukipimwa pressure, wasikia vyakula. Sio vyakula, watoto wanakutieni pressure kwa sababu ya matendo yenu. Bima kasabati aidikum, kwa yale ambayo mmeyachuma kwa mikono yenu ndio anakudhuruni. Lazima mkubali mabadiliko. Watoto wangapi? Yaani nyie kina mama ndio mmeoza, hamsali. Nimekwenda kule furaha, hamuombi ruhusa hata kwa waume zenu. Kila kitu kwenye mihadhara, afandi hatusali. Sema afandi wanasema na kina mama wanasema afandi tuseme hatusali, afandi hatuombi ruhusa majumbani kwetu, twajitokea tu, hatuwaheshimu waume zetu. Haya maneno yanaumiza kabisa. Mwanamke wa Kiislamu ukitoka shungi mpaka linaburutika utafikiria kitu gani? Lakini kumbe watoka na shungi wenda ufikako, lakini kumwombi mume wako ruhusa, unamdharau mume wako nyumbani aliyekuweka pale, wakati ndio kiongozi. Na kuna siku akikukataza jambo la kheri mume wako akikwambia mke wangu tabia hii siitaki, wale talaka umwachie watoto. Mnakwenda wapi? Fa aina tadhhabuna, enyi watu mnakwenda wapi? In huwa illa dhikrun lil alamin, huu ni ukumbusho kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio nyinyi tunakumbushana. Aya haambiwi ng'ombe. Qur'an hakushushiwa ng'ombe, sawa? Qur'an hakushushiwa mbuzi, Qur'an hakushushiwa mnyama. Qur'an kashushiwa binadamu aje kazi na itumikie hapa duniani. Inna Hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Ndio Qur'ani hiyo, ndio Qur'ani, ndio misingi ya maisha ya binadamu. Ukataka usitake ulimwenguni, kama unataka uwe una maadili, fuata Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo utafuata upotofu, kwa sababu hiyo Qur'anil Karim haikubakisha kitu, kila kitu kipo kwenye Qur'an.